Kwa majina naitwa Sofia Jeladi, ni mkazi wa Kwa Mzungu. Tunaomba serikali yetu ya makazi ya hapa itusaidie kwa kututengenezea hili daraja, kwa sababu tunapata shida. So kwa sisi tu changamoto sana ni kwa watoto ambao wanatoka maeneo haya wanavuka wanaenda shule, kwa sababu kuna shule hapo mbele. Tunapata shida sana. Mvua ikinyesha nyingi maji yanapita juu, kwa bado inakuwa ni changamoto. Kwa tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kwa kutujengea daraja kubwa ambalo halina uwezo wa kupitisha maji juu, ili watoto waendelee kwenda shule, waendelee na masomo, wasiweze kuvuka, kwa sababu hapa maji ukiwa unaona kwa macho unaweza kuyaona ni madogo, lakini kumbe ni makubwa mno. Kwa inakuja changamoto, mtoto mdogo anaweza akavuka, anajua maji ni madogo, anaweza kasombwa na ikasababisha kifo. Hivyo na washauri wazazi, kipindi hiki cha mvua kilichotabiriwa, wawasindikize watoto wasipite wenyewe kwenye mito.
Mtazamaji wa Miwago TZ, Miwago TZ imefika katika eneo la Kwa Mzungu, kata ya Wazo, eneo la Nakasangwe. Nimefika hapa nimejionea hadha kwa wananchi, hususan swala la maji. Hapa kama unavyoona maji yanatiririka kwa wingi na kuna watu ambao wamepata changamoto siku hii ya leo ya asubuhi. Mvua inaendelea. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa imesema kwamba mvua bado zinanyesha na wananchi muweze kuwa na tahadhari, hususan kwenye kipindi hiki cha mvua. Wazazi mwasindikize watoto wenu shule katika maeneo yale yenye maporomoko au mito. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali ndani ya kata ya Wazo na sehemu zingine. Asante.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.